Kijiji cha Osen, Baringo Kaskazini inaomboleza kifo cha mwanao wa miaka 17 aliyeanguka kutoka juu ya mlima katika juhudi za kutoroka hatua kutoka kwa maafisa wa idara ya misitu. Mwanahabari Victor Ogale anaarifu.
Wakazi wa kijiji cha Osen wamesalia na maswali mengi kufuatia kuaga dunia kwa Edwin William Chepkonga, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya upili ya Kapirwok.
Na kijana alikuwa mtu ya mpira.
Inadaiwa maafisa wa idara ya misitu walimtimua Chepkonga walipompata akitengeza ua la boma lao kutumia mbao. Boma lao liko kando ya msitu wa Katimok. Juhudi za familia hiyo kuripoti tukio hilo hazikufua dafu, wakidai polisi na askari wa utawala Kabartonjo wamejitia hamnazo kiasi cha wao kukosa kuchukua mwili wa marehemu.
Ile kitu mimi nahitaji sana, mimi nahitaji serikali anisaidie kijana 17 years old boy, and he's a good man and he was helping me. Eh? So what shall I do?
Ameenda kabisa.
Kwa mujibu wa sheria ya misitu, askari anaruhusiwa kutumia bunduki ikiwa mshukiwa anatoroka au anamsaidia mshukiwa mwenzake kutoroka. Hata hivyo, kwa mujibu walioshuhudia kisa hicho, maafisa hao walimfukuza mpaka alipoanguka bondeni. Wakati maafisa hao walimtimua mbio William Chepkonga, alikuja mpaka pahala hapa ambapo inaaminika alianguka chini hadi kwenye bonde na kisha kuaga dunia. Lakini linalojitokeza kwa ukamilifu ni hali ya atiati baina ya maafisa hao na jamii hii inayoishi hapa karibu na msitu huu. Juhudi zetu kuzungumza na maafisa wakuu wa misitu kaunti ya Baringo ziligonga mwamba, huku afisa mkuu wa Baringo Godfrey Makoha akidinda kuzungumza nasi akisema kuwa hana idhini.
Akatuuliza kuna mtu mna suspect kwamba mtafanya postmortem? Tukamwambia we don't know, it is you to answer for us. Akatuambia kwamba it is expensive, so do the needful.
Hao maaskari wa forest wamekuwa wakitutesa sana. Wakiona mama akiwa na panga anatandikwa, wakiona msichana akiwa na kamba ama hata shoka wanatandikwa.
Kufikia wakati tulipokuwa tunaenda hewani, maafisa wa usalama hawakuwa wamefika kuutoa mwili wa marehemu. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Baringo.